Napenda kusoma sasa hii risala ambayo ni mtandao wa wadau kutoka asasi za kiraia unaotetea marekebisho ya sheria na sera ihusuyo usalama barabarani Tanzania. Mtandao wa wadau kutoka asasi za kiraia unaotetea marekebisho ya sheria na sera ihusuyo usalama barabarani Tanzania, tunapenda kumpongeza na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuguswa na kutoa maagizo kunapokuwa na matukio ya ajali za barabarani yanayotokea nchini ambayo yamekuwa na athari nyingi kiuchumi na kijamii. Vilevile matukio haya ya ajali za barabarani yamekuwa yakiwasababishia wananchi madhara makubwa yakiwemo kupoteza maisha, majeraha makubwa, ulemavu wa kudumu, mali kuharibika, ikiwa ni pamoja na kuacha familia nyingi zikiwa tegemezi baada ya kuondokewa na watu ambao wanawategemea. Kwa pamoja tunaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa hivi karibuni, ambapo alitoa maagizo kwa vyombo vya usalama barabarani kufanya uchunguzi wa kina wa ajali iliyotokea katika kijiji cha Makomero, wilaya ya Igunga, mkoani Tabora tarehe 4 Aprili 2018. Ajali hiyo ilitokea saa 2 usiku na kusababisha vifo vya watu 12 baada ya basi la kampuni ya City Boy lililokuwa limebeba abiria kutoka Karagwe kuelekea Dar es Salaam kugongana uso kwa uso na lori aina ya Fuso lililokuwa linatoka Singida. Aidha, nalitaka jeshi la polisi, kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya na mamlaka zote zinazohusika na usalama barabarani kujitathmini na kutafuta majawabu ya kwa nini ajali za barabarani zinaendelea kutokea kwa kusababishwa na uzembe na uvunjaji wa sheria za barabarani, ilibainisha sehemu ya taarifa hiyo ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa hivi karibuni, ambapo alitoa maagizo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na agizo la Mheshimiwa Rais la kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama barabarani na mamlaka zake kutafuta majawabu kwa nini ajali zinaendelea kutokea nchini, sisi kama taasisi za kiraia kwa muda sasa tumekuwa pia tukijiuliza swali, kwa nini ajali za barabarani zimeendelea kutokea hapa nchini? Baada ya tathmini na tafiti mbalimbali tulipata jawabu kwamba kuna haja ya kufanyia tena mapitio na kuboresha sheria yetu ya usalama barabarani ya mwaka 1973. Kwa ujumla, sheria hii ni matokeo ya jitihada zinazolenga kwa kiasi kikubwa kukabiliana na changamoto za usalama barabarani, japokuwa tafiti zilizofanyika zinaonyesha kuwa dosari kadhaa ambazo zinahitaji kufanyiwa maboresho ili yaendane na hali ya sasa na pia iweze kukabiliana kikamilifu na changamoto za ajali za barabarani pamoja na madhara yatokanayo na ajali hizo. Maeneo ndani ya sheria ambayo tumependekeza yafanyiwe kazi ni pamoja na mwendo kasi, matumizi ya mikanda, kofia ngumu, matumizi ya vilevi na vizuizi vya watoto. Tukichanganua kidogo kuhusu mwendo kasi, yani speeding, mwendo kasi ndio unatajwa kuwa chanzo kikuu cha ajali. Kwa sababu gani? Waingereza wanasema the faster the speed, the greater the impact in the crash. Kwa kifungu cha 51(8) cha sheria yetu ya usalama barabarani ya mwaka 1973 inatamka mwendo kasi maeneo ya makazi ni kilomita 50 kwa saa. Kwa maeneo mengine mwendo utadhibitiwa na alama za barabarani, na magari makubwa zaidi ya tani 3500 hayatazidisha kilomita 80 kwa saa. Dosari katika sheria ni pale inapotambua maeneo machache katika kuzuia mwendo kasi. Tunapendekeza kuwa sheria itamke bayana maeneo yote na si yale tu ya mjini au makazi. Itamke wazi pia kuhusu maeneo ya shule, nyumba za ibada, maeneo ya michezo na mbuga za wanyama. B. Matumizi ya mikanda.
Sheria ya sasa ya usalama barabarani inasema ni kosa kisheria kwa dereva na abiria aliyekaa kiti cha mbele kuto kufunga mkanda wakati wa safari. Lakini sheria hiyo hiyo haisemi chochote kwa abiria wanaokaa kiti cha nyuma. Utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO umebaini kuwa iwapo ajali ikitokea, madhara au athari kwa abiria wa kiti cha mbele itapungua kwa 50% na kwa abiria wa nyuma madhara yatapungua kwa 70%. Kanuni zilizotungwa na SUMATRA zinataka abiria wote wafunge mikanda, ila kwa vile sheria mama, yani Road Traffic Act ya mwaka 1973 ipo kimya katika eneo hili, utekelezaji wa kanuni unakuwa mgumu. Hivyo basi, ni pendekezo letu sisi asasi za kiraia tunaoshawishi marekebisho ya sheria na sera ya usalama barabarani, sheria hiyo ibadilishwe na kuwataka abiria wote wanaokuwa katika chombo cha usafiri wa kibiashara au binafsi kufunga mikanda wakati wote wa safari. Che, matumizi sahihi ya kofia ngumu. Sheria ya sasa ya usalama barabarani inasema kuwa ni kosa kwa mwendesha pikipiki kuto kuvaa kofia ngumu wakati wa kuendesha chombo hicho. Lakini sheria hiyo hiyo haisemi chochote kwa abiria anayepanda katika chombo hicho. Vile vile, pamoja na kuainisha kosa kwa dereva wa pikipiki kutovaa kofia ngumu, lakini pia sheria haielezi ni jinsi gani kofia inatakiwa kuvaliwa na kofia yenye hadhi na vigezo gani inayotakiwa kuvaliwa. Kwa mujibu wa utafiti wa Shirika la Afya Duniani, iwapo ajali itatokea, madhara yanayotokea kwa kutovaa kofia maalum na kwa usahihi ni makubwa sana ikilinganishwa na kofia hiyo hiyo kama ikivaliwa kwa usahihi. Hivyo basi, ikizingatiwa sasa hivi usafiri wa pikipiki umekuwa unatumika kwa kiasi kikubwa kama public transport, yani usafiri wa umma. Hivyo ni pendekezo letu sheria hiyo ifanyiwe maboresho na kuwekwa kuwa ni sheria kwa mtu yeyote anayepanda pikipiki kuvaa kofia ngumu na kwa usahihi.